Listen to me, people.
Sikilizeni watu.
A Christian, a believer is very valuable when he has Holy Ghost.
Mkristo mwamini
Ni wa thamani sana
is so I've got a value if he has Holy Spirit.
kama ana Roho Mtakatifu. What perfect a Christian is not doctrine, is a Holy Spirit.
Nini kinachomkamilisha mtu ni Roho Mtakatifu.
You know, you can preach to people a genuine doctrine and yet they don't change if they don't have Holy Ghost.
Unaweza kuwafundisha watu doctrine ya kweli lakini bado haijabadilika kwa sababu hawana Roho Mtakatifu.
Kila siku wanakaa wanakusikiliza.
Every day they are listening to you.
Wanakusikiliza.
They are listening.
Najua unataka ubishe. Ukikutana na Yesu kamuulize, alikaa na mitume miaka 3 akiwafundisha neno, wakalisikia neno, lakini bado tabia zao ni za mashetani.
I know you want to deny, but when you meet Jesus Christ, ask him. He had disciples for 3 years.
Na ndio maana kanisa lisilojaza watu Roho Mtakatifu ni kanisa mfu,
And that's why the church who does not fill people with the Holy Spirit is dead church.
hata kama lina maelfu ya watu.
No matter how many people are there.
Moja ya alama ya kukufanya uwe mshirika wa mahali fulani, angalia kipengele cha ujazo wa Roho Mtakatifu.
One
Ukiona hicho kitu hakisemwi, hicho kitu hakipo, jua ya kwamba uko kwenye kampeni ya shetani.
of the signs to make you a member of certain church, look at the dimension of making you to be filled with the Holy Spirit.
Umenisikia nilichosema? You are joining Satan hand.
Hapo ni kwamba unamuunga mkono shetani.
Kwa sababu kama hawana Roho Mtakatifu, maana yake wana roho nyingine chafu.
Because if they don't have Holy Spirit, they have another dirty spirit.
Na hawawezi kukujaza Roho Mtakatifu kwa sababu wanajua kuna vitu utaona.
They cannot feel Holy Spirit because they know you see something.
Roho Mtakatifu akija anakuja na macho.
When Holy Spirit comes, come the eyes.
Roho Mtakatifu akija anakuja na sikio.
When he comes, come the ear.
Roho Mtakatifu akija anakuja na vitu fulani.
When he comes, come something.
Sasa hawa watu hawawezi kubali wakujaze Roho Mtakatifu kwa sababu kuna vitu vya siri ambavyo hutakiwi kuvijua.
These people can't allow you to be filled with the Holy Spirit because there are sacred things you should not know.
Daudi anamwambia Mungu, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwa nini Roho Mtakatifu hakuondoka?
David is telling God, do not take away your Holy Spirit from me. Why he did not remove him?
Na ndio maana kuna watu wakikosea amani inaondoka ndani ya moyo.
And that's why when people
Maanake Roho Mtakatifu anawaambia ya kwamba haupo sawa.
go wrong, peace is not with them because the Holy Spirit is telling them, you aren't right.
Ni kweli unaimba lakini haupo sawa.
It's truly you sing, but you are not right.
Ni kweli unahubiri lakini haupo sawa.
Truly you preach, but you are not right.
Ukiona ile hali ya kujisikia vibaya ndani yako haipo, unaweza ukasengenya na kujisikia vibaya. Watch out. You might be an Ichabod.
If you can gossip and not feel conviction, angalia sana, unaweza kuwa ni Ichabod.
Ukiona hali ya makundi iko ndani yako, unatengeneza tengeneza makundi na hujisikii vibaya, watch out, you might be an Ichabod.
If you have the spirit of making groups and you don't feel conviction, kuwa mwangalifu, unaweza ukawa Ichabod.
Na wanasema Roho wako Mtakatifu usiniondolee. You need the Holy Spirit because he's the best friend.
Unahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni rafiki bora.
He never leave you because of your mistakes. In fact, he's there to perfect you.
Hakuachi kwa sababu ya makosa yako, kwa sababu yuko pale ili kukamilishe.
He's there to perfect you.
Yuko hapo kukamilisha.
Kukushauri.
To advise you.
Akiona amekushauri anaangalia nini kinakuzuia usifanye, anagundua kuna nguvu.
When he see advise you and he's ask himself, what make you not?
Kuna nguvu. Kuna nguvu.
There is a power.
Kuna nguvu.
There is a power.
Kuna nguvu.
There is a power.
Anakutia nguvu.
So he give you strength.
Anakutia nguvu.
He give you the power.
He empower you to overpower the power.
He empowers you ili kwamba uweze kushinda nguvu.
Kuna watu wanataka wamtii Mungu.
Some people want to obey God.
Mioyo ya kumtii Mungu wanayo kabisa.
They have hearts to obey God.
Kabisa.
They have hearts to obey God.
Lakini kuna nguvu ya uovu ya kwao walipotoka.
But there is the power of wickedness inside of them where they come from.
Genealogy ya walipotoka.
Kizazi kule walikotoka.
Iko roho ya uovu.
There is the spirit of wickedness.
Ndio maana wanakosea, wanarudi wanalia tena.
And that's why they offend God. They go down and cry.
Halafu wanatubu.
And then they repent.
Wanaanza kukaa vizuri mwezi mmoja.
They begin again to be upright for one month.
Baada ya muda ile nguvu inakuja kwa nguvu tena.
After some time, that power come back with more strong.
Roho Mtakatifu, unapoanza darasa la kuanza kumtii Roho Mtakatifu, anaanza kuangalia, huyu mbona ninasema naye na kwa nini anarudia hichi kitu? Kwa nini hichi kitu kinaendelea?
It begins to see why I took him, why this continue.
Anagundua ya kwamba ni asili ya huko ulipotoka. Anasema okay, kinachofuata ni nini?
It comes to know.
Tumpe nguvu. Ndio mtu anapata nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda kitu fulani.
And that's why someone gets power to overcome sin.
Anapata nguvu ya kushinda.
It gets power to overcome.
Baada ya hapo anakuwa mtu mzuri, hata kama una habari zake, lakini hata nikwambia ni mtu mzuri, ni chombo cha Bwana, maana ameshatiwa nguvu.
At that time, he becomes a good vessel of God, because what? He's already being empowered.
Na ndio maana huwezi kuwa mchungaji mpaka umefundishwa kuvumilia watu pia.
That's why you can't be a pastor unless you are taught how to be patient with people.
Hakika yake nataka nikwambie, you will never be a pastor until you know how.
Surely, you can't be a pastor until just see these people.
Wewe watu waone tu wamekaa hapa wanafurahi, wana matatizo ya kutosha.
These people have got a lot of problems.
Kuna saa hutaki kuonana nao.
Sometimes you don't like to meet them.
Unawavumilia.
You become patient.
Unawavumilia tu, unawaangalia. Saa zingine hutaki hata kusikia habari zao.
You get patient with them, so look at them. Sometimes don't like to hear what they have to say.
Wakati unawaombea, halafu kuna siku wanakuwa watu wazuri tu baadaye.
As you pray for them, sometimes they become good.
Ukiwaangalia karibu na wewe unasikia amani, lakini kuna watu ukikaa nao tu karibu unaona hatari.
When you look at them, you feel peace. But some people, when you get near them, you feel danger.
Na bado huwezi kuwaondoa. Mungu anakuambia waache.
And you cannot take them out. God is telling you, leave them.
Wataendelea kukaa vizuri kwa hatua hatua.
They will continue to be good step by step.
Wengine ni vita, wengine ni hasira, wengine ni nini, wengine ni nini.
Some of them with battle, anger. Some of them this and that.
Hamna shule Mungu ambayo unipitisha ngumu sana kama shule hiyo ya kuelewa ya kwamba watu wavumilie.
There's no difficult school or class that God made to pass through like this one, or being patient with you.
Wamekaa kwenye masengenyo, wamepigana pigana, alafu uje hapo uambie mtabarikiwa,
People have been gossiping each other, then they come and tell them, you shall be blessed.
mtainuliwa sana, ninyi ni watu wakuu.
You shall be lifted up. You are great people.
Kuna saa nilikuwa natoka ofisini hata kama na ujumbe wa Bwana,
Sometimes I used to come from the office even if I have the message from God.
ukija hapo unaanza kukemea tu, maana uliotoka nao kwenye kikao uko nao hapo.
When you come here, you begin to rebuke them because the people that you found in the meeting by God, they are present.
Alafu Bwana akaniambia achana na hayo mambo my friend.
And God said, forget about this kind of things, Rafiki.
Aliponiambia namna nikamwambia watu tangu leo mimi sitaki, sikai kikao cha kusuluhisha mimi.
When God told me that, I said, from today, I don't sit in a meeting of reconciliation.
Kwenye hili kanisa ukija kwenye hili kanisa jua ya kabisa evangelist akae vikao vya masuluhisho.
If you come to this church, know that I don't sit in the council.
Lakini una uhakika nikisimama hapa kuhubiri ndio unasuluhisha hivyo.
But be sure, when I come here to preach, that's how I counsel you.
Hey! Sema
Yeah!
hey!
Ndio.
Yaani haya ndio masuluhisho yenyewe.
This is the reconciliation itself.
Nitakupiga vitu hapa, alafu ukitoka unamwambia mume wako nisamee kabisa.
I will hit you here. After you tell your husband, please, forgive me.
Piga vitu hapa, ukitoka unamfuata mchungaji unamwambia nisamee, nilikuwa na kiburi.
I get you here. When you go to pastor and says, I'm sorry, I pride.
Ukiona uendi kutii, maana yake umekubali kuwa Ichabod.
If you don't go to obey, that means you have agreed to become Ichabod.
Yes. I don't sit. No, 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 no.
Sikai katika vikao. In the council.
Kabisa nataka nikwambie.
I don't sit in council.
Huu ni mwaka wa 4.
This is the fourth year.
Sikai kikao na washirika mimi.
I don't get in a council with the members.
Amefanya hivi, amefanya na hivi, eti mnaletwa kwangu.
He has done this, has done that.
Ehe.
So you are brought to me. And so sit you here and I sit there.
Kaa wewe hapa na wewe hapa. Tuanze kutatua.
So we begin now to resolve the problem.
Yaani mimi nakupiga neno kana kiwango ambacho kuletwa kwangu unaona aibu.
So I give you a word to the dimension that to be brought to me, you feel ashamed.
Unasema napelekweje kwenye kikao hiki
You say to yourself, how can I be taken this meeting?
wakati nimefundishwa kwa habari ya kiburi?
While I am taught about pride.
Naendaje kwenye kikao hichi wakati nimeshafundishwa kwa habari ya mambo mabaya yasiyofaa?
How do I go on this meeting?
It is over.
While I'm taught about bad things, hiyo imekwisha.
And that's a way to keep the church only.
Na ndio hivyo natunza kanisa.
Unafikiria watu na mashambulizi ya shetani na maroho ya kila siku na manini,
You think these people with all attacks from Satan and the spirits and the demons and what?
uanze kukaa nao kikao, unachanganyikiwa.
You begin to sit with them in a meeting, you will get confused.
Watu 2000 elfu ngapi, waanze huyu naye kasema hivi, huyu mchungaji naye kafanya no.
2,000 people begin, this one said this, this pastor said that, that one, hapana.
Kuna kesi zingine zikija nawaambia okay, it's fine,
Some other case when they come and say, yes, sawa, I've heard you.
nimewasikia. Halafu naenda kuomba.
And then I got to pray.
Naambia Mungu, huyu nimesikia naye amefanya hivi.
I said, God, I've heard this one also done this.
Ni nini hiki?
What is this?
Ananiambia huyu naye si unajua bado ana mizimu.
God said, this one you know is still having ancestral spirits.
Nenda naye pole pole.
So go with him slowly.
Nitamkamilisha tu.
I will perfect him on the way.
Si unajua dada na matatizo yake. Huyu nenda naye hivyo hivyo.
You know, this one has got their own problems. I say, take him the way they are.
Ambia Bwana asante.
I say, God, thank you.
Nikikutana na wewe na kuwekea tu mkono nasema yenye mizimu.
When I meet you, I lay hand on you. I say, these are the ancestral spirits.
Msinyanyuke tena kichwani kwake mpaka akamilishwe.
So the ancestors don't raise again until you perfect him.
Kiwango cha tatu kinaanza kiwango cha kumtii nani? Roho.
Now, the third dimension is obeying Holy Spirit.
Hapo ndio kuna shule. Mwambie jirani yako, hapo ndio shule ya Ukristo.
That's where there is a school, a class of Christianity.
Yaani hapo ndio unathibitishwa, are you a Christian or a vagabond Christian?
That's where you are confirmed kama ni Mkristo. Kama ni Mkristo au ni Mkristo muhuni.
Wakati huo sasa unaanza shule ya kwanza kumtii Roho Mtakatifu.
That time now, you begin the class of obeying Holy Spirit.
Anakuambia kamuombe fulani msamaha, umemkwaza bwana.
Yes, go and ask for forgiveness to some person you have offended.
Anambia, ah. Unasikiaga hiyo sauti, si inakuja.
You hear even the voice is coming to you.
Kwambia kile ulichofanya, lile neno ulilolisema halikukustahili wewe kusema.
That's what you did. The word you spoke. You are not supposed to say like that.
Umekosea sana.
You have gone wrong.
Nenda kamuombe msamaha.
Go and ask for forgiveness.
Alafu unasema nikimwomba msamaha si atavimba kichwa huyu.
And you say, if I do like that, that will be pride.
Ile sauti inaendelea.
The voice continues.
Baadaye unaamua kwenda tu.
Later on, decide to go.
Naambia mtumishi,
You say, Minister, in the world there are many things.
duniani kuna mambo mengi na hayo mambo ndo mimi mwenyewe.
These are the things. I'm the one, those are things.
Haleluya. Yaani duniani kuna mambo mengi na hayo mambo ndio mimi mwenyewe.
In the world there are many things. And the things I myself, please, I'm asking you.
Naomba ndugu yangu, lile neno nilisema niligafilika tu.
The word I spoke to you, I was only, it wasn't an oversight.
Nisamee, nisamee kama mchungaji wangu, nisamee kama mshirika mwenzangu.
Forgive me as my pastor. Forgive me as your fellow member.
Tunaendelea kukamilishwa, hatujafaa.
We continue to be perfected. We are not good yet.
Naye anakuangalia kama amejaa Roho Mtakatifu.
It looks at you if it's the Holy Spirit.
Utamshangaa hata analia au anakushika mkono.
You're surprised to be crying. Or hold your hands.
Unaambia Baba asante, asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ndugu yangu huyu.
Say, Daddy, thank you. Thank you for your goodness. Thank you for power. Thank you for this, my member.
Amen.
Amen.
Mkitoka hapo kila mtu amefurahi.
After that, everyone is happy.
Hiyo inaitwa shule ya msamaha ya Roho Mtakatifu.
That's a class of forgiveness of the Spirit.
Hiyo ni ngumu.
That's hard.